Na kumaliza kadhia ya maji hapa nchini, Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso alijibu swali la mbunge wa Kibamba John Mnyika kutoka Chadema ni namna gani vile serikali inafanya, majibu ambayo yalilisimua bunge kutokana na namna alivyolijibu swali hilo kwa umahiri.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kaka yangu Mnyika, serikali imefanya kazi kubwa sana na yeye anafahamu kabisa. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mgao mkubwa sana, lakini sasa hivi kuna utekelezaji zaidi ya 85% wa upatikanaji katika jiji la Dar es Salaam. Anasema taarifa tulioisema ni ya uongo. Mheshimiwa Naibu Spika, nisome swali lake Mheshimiwa mbunge, ukisoma kipengele cha B, anataka kujua ni mitaa ipi katika jimbo la Kibamba maji hayatoki. Sasa kama mbunge mitaa yako hujui ipi inayopata maji, unawezaje kuniuliza mimi Mheshimiwa Waziri? Labda kwa ushauri mdogo tu ni mshauri kaka yangu afanye ziara katika jimbo lake, aone kazi kubwa ambayo inayofanywa na serikali. Aende Hodongo aone utekelezaji wa mradi unaofanyika, aende katika kata ya Matosa aone utekelezaji wa miradi unaofanyika, na mimi nipo tayari kuombazana na wewe nikakuonyeshe kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Na kushauri uende jimboni na ufanye ziara uone kazi kubwa inayofanyika. Lakini kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kabisa baadhi ya miradi ya utekelezaji wa miradi ya maji imekuwa kusuasua. Lakini sisi kama Wizara ya Maji tumekuwa tukichukua hatua kwa wahandisi wababaishaji, lakini pia tumeanzisha sasa wakala wa maji vijijini. Nataka niwahakikishie tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Wahandisi wote wababaishaji hawana nafasi katika Wizara ya Maji. Tumejipanga katika kuhakikisha wakala huu unaenda kutatua tatizo la maji vijijini. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
George Simbachawene, mbunge wa Kibakwe, naangalia Maelezo TV. Maelezo TV iko juu na itabaki kuwa juu.
Mtazamaji wa Maelezo TV, maswali ya kisekta yaliendelea kuulizwa mapema asubuhi katika kikao hiki cha tano. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula alijibu swali kuhusiana na mgogoro wa shamba la Efata Rukwa.
Na Itilima. Serikali inaendelea kutafuta fedha katika vyanzo mbalimbali ili jambo hili lifikie mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na utekelezaji wa kupima kila kipande cha ardhi nchini, wizara imeendelea na utekelezaji wa programu ya kurasimisha makazi yasiyopangwa katika maeneo mbalimbali nchini kwa kushirikiana na makampuni binafsi ya kupanga na kupima ardhi yaliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Lengo la serikali ni kuhakikisha maeneo yote yanapangwa na kupimwa ili kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye, na hivyo kuzuia uendelezaji holela ambapo husababisha migogoro na adha kwa wananchi, ikiwemo bomoa bomoa ya makazi yasiyo rasmi. Spika, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rhoda Edward kama ifuatavyo. Kwanza nataka nimfahamishe Mheshimiwa ya kwamba serikali imeshachukua hatua ya dhati kuhakikisha kwamba migogoro yote ya ardhi iliyoko kati ya wananchi na taasisi mbalimbali ikiwemo jeshi na wengineo inafikia ukomo. Mheshimiwa Rais ameunda tume ambayo ina mawaziri 8 ambao wamepitia maeneo karibu ya mikoa yote na kuweza kupitia maeneo yenye migogoro ili kwamba waweze kumshauri Mheshimiwa Rais nini kifanyike katika maeneo hasa ambayo yamekuwa ya migogoro mingi. Kwa kama kuna eneo lake ambalo pia lina mgogoro na wanajeshi, nadhani hilo linachukuliwa hatua na baada ya muda si mrefu basi serikali itatoa maelekezo nini kifanyike katika maeneo hayo. Lakini vile vile katika swala la kusema kwamba unamwachia mwananchi eneo lake, nadhani halmashauri nyingi, nimepita katika mikoa zaidi ya 18 na nikatoa maelekezo na nilikuta wengine wamekwisha anza kufanya kazi yao vizuri. Mfano mzuri ni halmashauri ya Kalambo ambao walikuta kwamba tayari wana makubaliano na wananchi, wanamwachia 60% na wao wanachukua 40% na ile asilimia wanammilikisha yote. Tatizo lililoko kwa wananchi wetu, hata ungempa yote hawezi kulipia yote, lakini tumewaelekeza ya kwamba lazima ifanyike kama walivyokubaliana, na ukishaipima ile ardhi inakuwa imeshaongezewa thamani. Kwa hiyo hata kama atauza yeye mwenyewe hawezi kumiliki, tayari umeshaongeza thamani na iko katika mpango ambao ni wa kimipango miji, kwa hiyo haiwezi tena kuwa na ujenzi holela. Kwa hiyo mimi niombe tu halmashauri zisimamie mambo haya, kwa sababu ziko halmashauri nyingi ambazo zinafanya wakiwemo na chemba na wengineo ambao tumepita. Kwa hiyo mimi nasisitiza Mheshimiwa mbunge afuatilie kwenye halmashauri yake ambayo ni mamlaka ya upangaji.
Na alichosema kwamba serikali imetoa milioni 4, sio milioni 4, ni bilioni 6 na milioni 400 ambazo zimekwenda kwenye hizo halmashauri nilizotaja, na tuna imani wakizitumia vizuri wakapanga miji yao, swala la ujenzi holela halitakuwepo.
Hayo yalikuwa ni majibu ya mawaziri wa kisekta kufuatia maswali yaliyoulizwa wakati wa kipindi cha asubuhi katika kikao hiki cha tano. Kutoka bungeni jijini Dodoma, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.